Esther. Esther. Samahani kwa kukusumbua. Kilichonileta ni kitu kimoja tu. Kisha nitakuacha uendelee kulala. Esther, kwa sasa hivi umekuwa ueleweki hapa shuleni. Walimu hawakuelewi, wanafunzi pia hatukuelewi. Kwa hiyo umekuwa ni mtu ambaye umebadilika ghafla sana. Naomba uweze kunieleza nini ambacho kinakusumbua. Kwa sababu hata walimu wanafikia hatua ya kunipa mimi jukumu la kuzungumza na wewe ingawa mimi ni mvulana. Oh, kuna tatizo wameliona.
Dani, nani aliyekuambia kwamba usiku mmoja hauozeshi nyama na kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake? Naomba utambue kitu kimoja. Mtu mzima anaweza kuwa kilema, lakini kilema hawezi kutembea.
Mtu mzima anaweza kuwa kilema, lakini kilema kutembea. Unamaanisha nini kuongea hivyo? Nini maana yako hasa ya kusema maneno yako ambayo unayazungumza? Kwa sababu bado umeniweka ndani ya boksi. Nahitaji uweze kunifafanulia na kuweza kuelewa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujua.
Shut up! Unaongea kitu gani wewe? Ah? Labda nikwambie vitu ambavyo huvijui. Wakati mwingine unaweza ukaniona labda mimi mwehu, chizi, lakini lazima ufahamu na lazima ujue kwa nini mimi nakuwa hivi. Sawa sawa?
Nataka kujua.
Yes. Naona unanihubiria sana ngonjera zako. Unaongea sana sana. Mimi sihitaji hizo ngonjera zako. Na kaa utambue kwamba katika haya mauaji na wewe utahusika.